Alikuwa mpiga picha, na kikubwa zaidi mazingira yangu mimi ya kuanza kufanya kazi na vijana wengi yalianzia kwa namna ya watu kujitoa, kwa namna ya vijana kupenda kujitoa.
Mm. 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 Mm.
Na Zuchu mara ya kwanza hata nakumbuka wakati naanza kuja kufanya naye kazi,
Mm.
pamoja na kwamba wakati naanza kuja kufanya naye kazi alikuwa anahitaji kuwezeshwa, lakini hakuweka pesa mbele.
Mm. Mm. Sasa.
Yeah, na sisemi kwa sababu hayupo hapa, hata nilishawahi kumwambia mara kadhaa nikampa maua yake.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa maisha yake, japokuwa bwana kifo chake kimeniuma sana sana sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu unajua vifo vya ghafla, afu ajali, alafu mtu unamwangalia amekutumia message pengine hata wiki haijapita.
Kweli. Mm.
Bwana, yani ni kifo cha kuhuzunisha sana. Lakini ndio hivyo, sina namna, ila nimepoteza mtu mmoja muhimu sana.
Pole sana.
Umezungumzia kwenye kufanya naye kazi, nataka kujua Zuchu tofauti na kufanya kazi, kwa upande wako nje ya kufanya kazi, Zuchu ni mtu aina gani?
Zuchu alikuwa ni mtu mchangamfu sana. By the way, hata alikuwa ananisaidia mimi wakati mwingine kuvaa, alikuwa ananunulia mashati. Alikuwa, nakumbuka pia kuna viatu mpaka leo ninavyo aliniletea zawadi, sneakers fulani hivi za rangi ya kijivu. Alikuwa anajua mimi napenda sneakers, akaniletea zawadi. So you can tell huyo ni mtu wa aina gani. Ametoka nje ya gurudumu la kazi.
Mm.
Amenijali zaidi. Kwa hiyo hata kuna mashati mengi tu nimenunua mashati na t-shirt alikuwa ananiletea yeye. Bana, kwa hiyo alikuwa ni familia kabisa. Yaani alikuwa ni familia kabisa. Wakati mwingine anaweza kumwambia, "Ah bro, bana kuna hii idea nimeiona hii. Mimi acha nikapige picha."
Mm.
Wakati mwingine unaweza kusema okay, budget ya hii hapa inaweza kuwa ni kubwa zaidi. Akasema hamna shida, lakini mambo ya budget hayo ni baadaye. Yaani alikuwa ni mtu ambaye yuko tayari pia kwenda kufanya kazi bila kutanguliza pesa mbele. Na nadhani hiyo pia ilifanya nimkubali zaidi.
Mm. Ukiacha tu na mazingira ambayo umekuwa mkiishi naye pia, moja ya vitu vingi ambavyo vimewagusa Tanzania wengi pia ni mazingira ya kifo chake. Lawama zimekuwa ni nyingi sana, wengine wakisema haya, wengine wakisema haya. Hatujasikia lolote leo ukizungumzia wewe. Lawama zimekuwa ni nyingi sana kwenye upande wa vyombo vya usalama pia na vitu vingine kama hivyo. Kwenye hili wewe una lipi la kuzungumza?
Nadhani pengine kwa sababu leo tupo kwenye kumpumzisha yeye na leo ni siku yake maalum, yaliyotokea yameshatokea. Mimi ningekuomba unisamee kwa leo. Leo tu tumpe nafasi yake ya heshima, tumpumzishe. Alafu haya mengine ya baadaye sasa ambayo yalitokea na nini kilitokea na nini kifanyike, nadhani tutatoa statement rasmi kwa baadaye, lakini sio kwa sasa hivi.
Mm. Mm. Okay. Watu wamejitokeza wengi sana. Unaweza kuonyesha kwa namna gani vile ambavyo walikuwa pamoja na watu pia. Hii inamaanisha nini hasa kwa kwetu sisi na kwa upande wao kama familia ya Millard Ayo?
Ni upendo, kusaidiana, kuunganisha nyoyo zetu, kushirikiana na watu mbalimbali. Hii ndio yote imeleta matokeo haya. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa hii, na nawashukuru watu wote kabisa, nawashukuru watu wote kabisa waliojitokeza, wasio maarufu na walio maarufu, walio viongozi na wasio viongozi. Tumeona jinsi ambavyo ni msiba ambao hata umemgusa Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini pia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu pia, Mheshimiwa Kassim Majaliwa pia naye, na viongozi wengi.
Yeah.
Nimepokea simu za mawaziri wengi, nimepokea simu za wabunge wengi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kusema ukweli kwa huu upendo, na ni upendo ambao umenigusa sana. Na mimi naendelea pia kuwaomba Watanzania tuendelee kupendana. Haya maisha yetu yana numbers, yanahesabika. Lakini tukishikamana, tukiendelea kupendana kama hivi, ni jambo la faraja sana. Na naamini wakati mwingine unaweza ukawa na msiba, ukafikwa, ukapoteza mtu wako muhimu, lakini kuna namna ambavyo ukiona kuna watu wamejitokeza wanakuja karibu yako, wanasimama na wewe kwenye lile tatizo, inakupa faraja moja ya ajabu sana, ya ajabu sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Huu ni upendo ambao hata siwezi kuuelezea kwa maneno. Yeah.
Lote la mwisho ambayo tamani kuzungumza na Watanzania baada ya hili lote kujitokeza, ratiba pia ambayo itakayofuata baada ya hapa pia, taratibu zote zikoje?
Yeah. Ratiba ya hapa ni kwamba kwanza tunaishukuru familia ya Zuchu. Walipokea uamuzi wetu kwa busara, kwa sababu I mean, mapendekezo yetu, walipokea mapendekezo yetu. Kwa sisi tulikaa tukasema kwamba tutapendelea kumzika Zuchu Kinondoni, ushanielewa, na kumuaga Kinondoni, na wao walilipokea kwa mikono miwili kwa kuona kwamba Zuchu ana watu wengi, ana marafiki wengi, amejuana na watu wengi sana kupitia kazi yake ya uandishi wa habari AyoTV. Kwa hiyo wakakubali, na leo tumekuja kumuaga hapa Kinondoni. Unaweza kuona jinsi ambavyo uwanja umejaa parking, watu wamejitokeza, tenti ambalo tumeliteka kubwa bado halijatosha, watu wengine wako kwenye miti, lakini huo wote ni upendo wa hali ya juu. Lakini familia ilituruhusu, ikaturuhusu tumzike huko Kinondoni ili pia watu wawe na access nyingi ya kumuona na kumuaga.
La mwisho,
Kwenye kazi yoyote, yeah, taratibu zinazofuata tunakwenda kumzika sasa hivi Kinondoni, kwenye makaburi ya Kinondoni, yeah.
taratibu zinazofuata.
Lakini kwa sababu Zuchu hayupo, tutaendelea kuyaishi matendo yake, tutaendelea kuishi moyo wake. Ni mmoja kati ya watu ambao of course mfano wake unaweza kuwa mfano mzuri sana kwa vijana wengi. Najua tunataka pesa, najua tunataka mafanikio, lakini kikawaida pesa waga haipo mwanzo. Pesa ipo katikati na mwishoni.
Naam.
Hapa mwanzoni unatengeneza connection, jina na uaminifu. Zuchu alikuwa na hiyo gia na alipita nayo vizuri sana. Hakuweka pesa mbele. Na kwenye maisha sasa hivi tunajua jinsi ambavyo ajira zilivyo ngumu. Lakini yeye alijipambanua vizuri na akaonesha uwezo kwanza, na ndio ambacho kimejenga jina lake na uaminifu. Alikuwa anataka tu ile nafasi, alipopewa ile nafasi akaonesha uwezo wake, ndo mpaka leo imekuwa historia.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.